Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media, hapana shaka uko vyema kabisa, lakini kwa upande wangu mimi niko swadakta kabisa, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa ili tuweze kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo kupitia channel ya Bio Media. Nikuulize mwanafamilia, umesubscribe? Kama bado, achilia alama kengele kwa kuigusa hapa, alafu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata notification pale ambako basi channel ya Bio Media itakuwa imeweka taarifa mbalimbali hapa kwa ajili ya kwako. On the microphone kwenye 1 na 2, mimi ni Official Rose D, na leo mwanadada Mange amemjibu Jux atoboa siri baada ya kuthibitisha mke wake tayari ni mjamzito. Tuache uongo, mimba mchezo. Haya bana, Jux amejibu kuhusu ujauzito wa mkewe, mwimbaji wa Bongo Flava ambaye anatamba na kibao chake God Design. Jux ameweza kufunguka kuhusu madai kuwa mke wake Priscilla tayari ana ujauzito ikiwa ni miezi michache tu tangu aweze kufunga ndoa. Sasa akizungumza na kipindi cha Amplify ambacho kinaruka kupitia Clouds FM, Jux amesema hata yeye anaona maneno hayo mitandaoni, hivyo wanaomba kujaliwa hilo pia kama ni kweli. Sasa nipite na nukuu kidogo, nasoma ni maneno: inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tumepanga tunataka watoto watano, ila ngoja tuanze kwanza, na ninatamani watoto hao wote mama yao awe huyo huyo mmoja. Aliweza kuzungumza hayo bwana mkubwa Jux, na alipoulizwa pia iwapo anatamani mtoto yupi kati wa kike ama wa kiume, Jux alisema mimi hapa ni mtoto yeyote kwa kweli, lakini akiwepo wa kike na kiume ni sawa. Napenda watoto wote sawa, lakini napenda watoto wa kike zaidi. Na ikumbuke bwana, Februari ndipo ambako Jux aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake kutokea nchini Nigeria, mwanadada Priscilla, ambaye aliweka wazi uhusiano wao mnamo Julai 2024, ikiwa ni miezi michache tu tangu Jux kuachana na aliyewahi kuwa mpenzi wake Karen. Na kabla Priscilla, Jux aliwahi kuwa na uhusiano na Jacqueline Wolper, lakini pia Jackie Cliff, Vanessa Mdee na Nayaka kutokea kule Thailand, lakini pia Karen, huku akihusishwa pia kutoka na mwanadada Huddah Monroe kutoka taifa la Kenya. Sasa baada ya Jux kuthibitisha kuwa mke wake Mnigeria mwanadada Priscilla ni mjamzito, mashabiki walimshambulia sana mitandaoni, maana hii sio mara ya kwanza kusikika haya kuwa Priscilla ni mjamzito hata kabla hawajafunga ndoa. Akiachana na huyo Mnigeria, Jux bwana alikuwa na mpenzi ambaye waliachana. Ikumbukwe ama nikukumbushe tu, kuliibuka mizozo kama hii mitandaoni kwa yule mpenzi wake bwana alikuwa mjamzito, sijui vitu gani gani, baadaye hatukuona chochote. Kwa hiyo Jux ni kama anatafutaga tu kiki mitandaoni kupitia swala la ujauzito kwa mpenzi wake. Na nikukumbushe pia mwanafamilia mtazamaji wa Bio Media kuwa Jux aliingia kwenye trending mitandaoni kipindi fulani hivi kwenye issue ya kutokuwa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke yeyote yule, kwa maana hana kizazi na ndio maana Vanessa alimkimbia pia. Sasa huenda anataka kuwa prove wrong mashabiki zake baada ya kutangaza hilo kwa mke wake mwanadada Priscilla ni mjamzito, baada ya kuvuta kuonekana vuta ni kuvute kwenye mitandao ya kijamii kwamba mashabiki sasa wanajiuliza sasa mbona Jux anasema mke wake ana mimba, wakati kwa dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao alishawahi kusema Mange kwamba Jux hawezi kuzalisha. Sasa kupitia pia Mange Kimambi hapo, Mange pia amemjibu Jux kwa kuandika hivi: nisiwe mwingi wa maneno, mwanafamilia mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu Bio Media, ni kusogeza kile ambacho alikiandika mwanadada Mange. Anasema swala la mimba sidhani kama lina ukweli wowote, maana kuna story ilisambaa mitandaoni kipindi fulani kuhusu huyu Jux kuwa hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke, ndio maana mpenzi wake wa muda wote Vanessa Mdee alimkimbia, maana alikuwa anataka mtoto. Kwa hiyo kama ni kweli swala la ujauzito kwa mke wa Jux, basi huenda amepandikiza hiyo mimba au labda ameshapona ile shida yake, maana sasa hivi watu wanapona, ukifuatilia vizuri masharti unapona. Kwa hiyo kwa upande wangu ni ngumu kuamini, maana mara kadhaa ilikuwa hivi hivi, alafu mwisho wa siku kimya, hakuna ujauzito wote wala nini. Mimba huwa haijifichi ndugu zanguni, kama ipo tutaiona tu, maana mimba sio kitu cha mchezo na umaarufu una siri kubwa sana.
Aliweza kwa kumaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange kupitia Mange Kimambi hapo mwanafamilia. Pengine nini maoni yako katika hili? Wewe ambao unatazama channel ya Bio Media kwa wakati unaamini kuwa mke wa Jux Bidada Priscilla kweli ni mjamzito? Na je, unaamini kile kilichokuwa kinasemwa kuhusu Jux kwamba inawezekana hana uwezo wa kumbebesha mwanamke yote yule mimba? Au ni story tu za wana, story tu za wadau? Baada ya kudrop comment ya kwako chini hapo, ni kwa sure kwamba tutaweza kuipitia vizuri kabisa kuangazia maoni yako katika hili ambalo tumekusogezea ni yapi. On the microphone kwenye 1 na 2, mimi ni official Rose D. Together here kunaka next up.